Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Kismaty TV ambao unakuwa una subscribe YouTube channel yetu kwenye exclusive interview kwa siku ya leo. Atasimama mtu mzima Ben Breaker, pia ni artist kutokea Town. Jina langu niite Glory Makupa, WSG Official, pia itakuwa fresh zaidi. Ben, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh.
Yeah, fresh sana.
Bana, huyo ndo Ben, atatuambia yeye anafanya harakati gani na kipi zaidi kilichomleta ndani ya mjengo. Bana Ben, karibu kwenye show.
Asante sana, asante sana. Nafurahi sana kuwa hapa. Mimi naitwa Ben Breaker, ni TZ's best male model, male model of the year Africa and one of the baddest dancers in Bongo. Nadhani wote mnaelewa kwamba mimi ni model namba moja bora Tanzania hii na pia ni moja ya madansa namba moja bora Tanzania hii. Yeah, you already know.
Bana, mamodo tunajua wapo wengi. Vipi kuhusu Idrisa Sultan? Unataka kuniambia wewe na Idrisa Sultan? Vipi kuhusu Kalisa? Hao wote wewe unataka kusema ni baddest zaidi yao?
Mimi ni baddest zaidi ya mtu yoyote yule unamjua wewe.
Bana Beni, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe kwenye tasnia ambayo unakuwa unaifanya? Tukicheka Town ni watu wachache sana ambao wanakuwa wanafanya issue kama hiyo. Na uniambie kwa sababu gani hujapenda kufanya muziki kama wenzako A-Town wanafanya muziki wa kurap, tunasema muziki wa Arachuga. Kwa nini hujaamua kufanya kitu kama hicho na ukaamua kufanya mambo ya modeling na kudance?
Unajua wanasema kwamba don't go with the flow, be the flow, kwamba usifate kila kitu watu wanachofanya. Maana watu wengi sasa hivi wanafanya mziki, wanaona labda Diamond na Alikiba au watu fulani wamefanikiwa kimziki na yeye anaingia kwenye mziki tu ghafla anataka kama mwanamuziki. No, ile ni kitu ambacho kinatoka moyoni, ni kipaji cha mtu. Mimi niliona kwamba naweza kufanya zaidi fashion, naweza zaidi kufanya dance, nikaamua ni stick hapo. Hata mziki zamani ulikuwa hauna mwamko mkubwa sana, lakini kwa miaka inavyozidi kuja mziki umekuwa sasa hivi ni kitu kikubwa sana ambacho kinalipa. Kwa hiyo ningependa mimi nitengeneze mazingira ya kitu ninachokifanya, hata kama tuko watu wachache, nikibadilishe ifike kipindi watu wanakimbilia kuwa mamodo na kuwa madansa. Kwa hiyo sikutaka kufuata kama kila mtu anavyotaka, nilikuwa nataka niwe different, niwe unique. Ndio maana nikaamua kustick hapo.
Ni nani ambaye alikufanya wewe mwenyewe ukapenda issue nzima ya udance pamoja na modeling?
Kwa dance nisiwe muongo, kwa dance kipindi hicho nilikuwa inspired sana na kina Omarion. Kipindi hicho kwa kuna movie ilikuwa inaitwa You Got Served, kuna kina Chris Brown, kuna madancers wengi wengi. Nilikuwa naangalia sana movies za dancing zamani, na kipindi hicho tulianza kudance na kina Idris Sultan. Tulikuwa tuna crew inaitwa Broken Pieces. Baada ya Broken Pieces kuna crew ilikuwa inaitwa Freaks Gang ambayo iko mpaka sasa hivi, lakini watu walikuwa wamesambaratika kidogo kwa ajili ya majukumu ya kishule na nini. Na kwenye modeling pia ni mimi nilijiinspire mwenyewe tuseme, maana hakuna alioniinspire. Nilikuwa tu ni mtu ambao kipindi hicho cha Facebook nilikuwa napenda sana kupigwa picha, kuziweka mitandaoni na nini. Kwa hiyo nikawa napenda kupigwa picha za tofauti, sio tu zile picha mtu nikapiga tu selfie kaposti, no, nikawa napenda kuwa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa napenda kupendeza, napenda kupigwa picha nzuri. Kwa hiyo ile ikanifanya nikaanza kuwa napenda. Watu wakawa wananiambia mbona unafaa kuwa model, mbona unafaa kuwa hivi. Kwa hiyo nikaamua kuifanya niweze kupata hela kupitia kile kitu na pia niweze kwenda international zaidi.
Tutegemee utakuwa una dance tu na kuwa modeling au baadaye utakuja kubadilika maybe na kuwa artist kama vile unaimba nyimbo, na maanisha mwanamuziki?
Sijui chochote kinaweza kutokea, lakini kwenye mziki sijaamua kustick sana kutokana na kwamba mimi katika chochote kile ninachokifanya najitahidi au napendaga sana kwenda international. Ukiangalia kama kwenye modeling tayari nimeshaenda international, japokuwa nazidi kusogea na tuzo za international Nigeria huko, nisha nominate tuzo Uganda wapi, na katika dancing pia nishafanya vitu international vikubwa. Kama mwaka jana kwenye Tigo Fiesta nilifanya show ambayo hakuna dancer yote tangu Tanzania inaanzishwa, hakuna dancer yote ameweza kufanya kitu kama kile. Nilifanya kitu cha ubunifu. Kwa hiyo katika chochote ninachokifanya napenda kufanya kitu kwenye international. Sasa ukiangalia kwenye muziki, mtu kama Diamond au Alikiba ameasa zaidi ya miaka 10, miaka 18, 10 na kitu. Kwa hiyo mimi nikifikiria sasa miaka nilionayo nianze tena kuhustle miaka 18 ndio nije ni on top. It takes time. Kwa hiyo miaka 18 au 5 ni bora ni stay kwenye hichi kitu ninachokifanya, kitanipeleka mbali zaidi ya kwenda kuhamahama. Hujamaliza hicho unarukia hicho, hujamaliza hicho unarukia hicho. Hicho ni kitu kibaya.
Vipi ukaribu wako na Idris Sultan? Wewe unauzungumziaje? Mko vipi kati yako na Idris Sultan?
Nazungumzia vizuri kutokana ni mshikaji wangu tangu tukiwa wadogo, tumekuwa naye, tumesoma wote sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4. Tumejuana, ni tumekuwa wote pamoja, tumeishi ghetto moja, yani robo tatu ya historia ya maisha yake kashare na mimi. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu tangu siku nyingi sana sana sana.
Yeah.
Ukiwa kama modeling kama alivyo rafiki yako Idris Sultani, kuna picha ambazo zilisambaa hapo nyuma, Idris Sultani akiwa amevaa mavazi ambayo kuyapost kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa kama vile sio fashion sana. Ile swala unalizungumziaje ukiwa pia kama wewe ni modeling, unaweza kuvaa vile na kupost kwenye mitandao ya kijamii?
Alivyofanya Idris Sultan, alivaa boxer za Calvin Klein, na ile ni part ya modeling. Maana unapokuwa model, kuna na model yoyote au model yoyote mkubwa, dream yake kubwa ni kuja kufanya kazi na kampuni kama Calvin Klein. Maana ukivaa boxer zao, ukifanya matangazo nao, wanakulipa hela nzuri sana. Ushaona kina Justin Bieber washafanya kazi na Calvin Klein. Kwa hiyo alifanya kama part ya kuwa kama ambassador au balozi wa Calvin Klein. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nadhani pia nikaja nikakifanya, lakini unakifanya kwa kupewa hela nyingi au kwa mkataba mzuri. Sasa kuna watu wengine ambao wanaweka tu mitandaoni kwa ajili ya kupata umaarufu, na mtu ameingia kwenye game juzi anataka ajulikane chap chap, anaanza kuvaa maboxer, anapiga na nini, ile itakuwa sio vizuri. Lakini as long as unafanya campaign au unafanya tangazo ambalo la kuingizia mkwanja mrefu, it makes sense. Umeona, ni sawa sawa mfano na ungeona labda kina nani, labda kina Gigy Money wanavaa vichupi wanaweka mitandaoni. Ile pale wanatafuta umaarufu, lakini ingekuwa anavaa vichupi labda vya Victoria's Secret, anafanya matangazo ya Victoria's Secret, watu wangeanza kumchukulia serious, lakini kwa ajili anavaa tu anaikaeka mitandaoni, kina Amberlulu, kina Gigy Money, kina nani, watu wanachukulia like wanafanya mieyusho, kina Sanchoka labda kina nani wanafanya mieyusho, lakini wangekuwa wanafanya lakini wanalipwa kwa ajili ya labda kutangaza zile bikini au labda zile underwears, ingekuwa ni kitu kina make sense zaidi.
Mafanikio yako toka ulivyoanza kuwa dance na modeling, una mafanikio gani mpaka sasa hivi ambao umeshayapata?
Mafanikio nimepata mengi, naendesha maisha yangu kama unavyoona. Nimekuwa celebrity, nimeshashinda tuzo kubwa nyingi Nigeria, nilishinda mwaka juzi 2017 tuzo kama Male Model of the Year. Nishashinda tuzo Tanzania, nishanominate tuzo Uganda, nishanominate tuzo Tanzania, nishanominate tena tuzo nyingine Nigeria, nishafanya shows kubwa na wasanii wengi, nishatokea kwenye music videos, lakini kubwa zaidi kupitia kuwa model na dancer imenisaidia kupata kipato ambacho nimejitahidi kujisomesha mpaka sasa hivi tunapoongea na bachelor degree ya civil engineering. Kwa imenisaidia kusogeza maisha yangu kwa njia moja au nyingine. Yeah.
Ya, tunafahamu kwamba juzi kati tu hivi umemaliza zako masomo ya engineering, na wengi wanapenda kukuita kama engineer. Vipi kwa mtu ambaye atajitokeza kukupa ajira, je, upo tayari?
Kufanya naye ajira niko tayari, lakini as long as ajira yake isisababishe mimi nikaacha au nikaacha brand yangu ambayo nimetengeneza kwa muda mrefu. As long as akinipa ajira atakuwa ajue kwamba anampa ajira Ben Breaker, lakini anajua Ben Breaker tayari ni mtu ambaye ana brand, ni msanii, kwa hiyo lazima anitengee muda wangu ambao nitakuwa naendelea kupata muda wa kufanya vitu vyangu vya kisanii ambao siwezi kuacha brand yangu. Kwa hiyo as long as tukishaanza kuongea mkataba usio unanibana mimi kushindwa kufanya mambo yangu ambayo nilikuwa nayafanya since way back. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho nitakuwa naangalia.
Aya bwana Beni, unaniambia ni artist gani wa kike, awe ni bongo movie, awe ni mwanamuziki, namaanisha artist. We ni msanii gani wa kike ambao wewe unahisia naye za kimapenzi zaidi?
Kwa wasanii wa kike, wawe wa muziki, wawe wa movie, wawe chochote, sinaga hisia nao kutokana kwamba kwanza unakuta msanii unamuona kwenye mtandao ni mweupe, ukija kutana nao mfano kwenye event au sehemu nyingi na kutanaga nao unakuta ni mweusi, umeona? Au unakuta yani unakuta hawaeleweki. Mwingine unamuona labda ana shape kama ya nyigu kama ya dondola, ukija kutana nao unakuta nilitipwa tipwa tetema, oh mama tetema, nilitipwa tipwa. Sasa unakuta unashindwa kuelewa kwamba huyu mtu yuko vipi. Yani wengi hawako real, jinsi alivyo kwenye mitandao, jinsi alivyo kwenye music videos, ukikutana naye live ni very different, umeona? Na ongea hivyo kutana kwamba mfano mzuri unakuta kama kina labda mimi nishakutana mara nyingi na Amber Lulu. Amber Lulu ukimwona kwenye music videos au ukimwona kwenye Instagram, unamwona ni msichana fulani mweupe nini mkali nini, ukija kukutana naye it's way, way different. Gigy Money the same. Wengi tu nishakutana nao wako different na jinsi walivyo kwenye mitandao. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wanivutia ni kabisa, niongee ukweli. Kuna wasichana wengine ambao ni peace kali sana ambazo hazina majina lakini peace zenyewe OG, si unajua? Yeah.
Ah bwana, kama mimi hapa. Alafu issue nyingine tena ambayo nataka kumaliza na wewe, ni changamoto gani kubwa zaidi ambayo unakutana nayo kwenye tasnia ambayo unakuwa wewe unaifanya?
Changamoto kwanza ni uelewa wa watu, maana unajua issue za modeling, kuna uelewa mdogo, watu wengi bado hawana uelewa mkubwa kwenye issue za modeling, na Kwenye dancing pia ni uelewa vile vile, na kingine ni kwamba nimeingia kwenye industry ambayo kipindi naingia mimi industry ilikuwa inachukuliwa poa sana. Unajua industry ya modeling watu bado they don't take it serious. Watu hawachukulii industry ya modeling serious kama wanavyoona labda industry ya maybe ya mziki. Na industry ya dance pia haichukuliwi serious kutokana pia kingine kinachokosea ni kwamba watu walioko kwenye industry wengi wao labda ma models na madancers, kuna wengine ambao IQ zao zinakuwa bado sio kubwa, hawawezi kujiongeza, wanategemea watu fulani wawatengenezee mazingira fulani. Mfano ni dancer, unategemea mpaka msanii akuite ukacheze kwake ndo ujulikane, hauwezi kujibrand, umeona? Haufanyi hata videos zako kaka mitandaoni watu wakuone. You don't find ways au tafuti njia za kuingiza kipato wewe mwenyewe, unategemea mtu fulani. The same way kwa models, model unategemea designer ndo akutafutie show, designer sio kufanyia nini. Kwa hiyo hawahangaiki wenyewe kutengeneza majina yao, kujibrand na kuinua industry. Kwa hiyo nimeingia kwenye industry ambayo ni ngumu sana kutokana kwamba kupenyeza, kubadilisha ile fikra za watu, kuleta heshima ile inakuwa bado inachukua muda, umeona, tofauti na industry zingine. Muziki ni mrahisi kwa watu wengi, wanaingia muziki tayari ushatengeneza mazingira. Ukishaingia, ukishajipromote, ukishajulikana, utapata shows YouTube, utalipwa nini na nini. Lakini kwenye industry dance na modeling bado pana ugumu kwamba uelewa ni mdogo. Pia watu walio kwenye industry ni watu ambao hawajiongezi, alafu hawana ile munkari wa kutaka kutusua au kutoboa. Wengi yani wanakuwa tu wanafanya tu basi, yani wanafanya tu ile, yani hawana malengo makubwa ya kwenda mbali.
Aya bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakuwa wanakupa support wewe, kwa kama una mafans wengi najua mpaka sasa hivi ulipofikia, na kama sio mafans usingeweza kufika hapo, kama sio wale watu ambao wanakuwa wanakupa support usingeweza kufika hapo. Neno lako la mwisho kwa watu wako kama hao.
Mi napenda kuomba tu watu wazidi kunisupport zaidi na zaidi kwamba Ben Breaker like kila muda unazidi kwenda brand yangu inazidi kukua na watu pia wanazidi kuona vitu vikubwa navyofanya. Mimi sio mtu wa kuongea sana, lakini mtu wa kufanya zaidi, umeona? Ni mtu ambaye unaweza kumchukulia poa, lakini at the end of the day naweza nikakushangaza kwa muda wowote ule, nikakushangaza na ukashangaa sana. Kwa hiyo wazidi kunisupport, wazidi kufollow Instagram yangu @ben.breaker, wazidi kunifuatilia YouTube Ben Breaker, na vitu vingi vikubwa sana nitavyofanya mwaka huu, na mwaka huu ni mwaka wa kushangaza watu na kushangaza dunia kiufupi. Napenda pia kushauri mashabiki au watu wote, usipende kukatishwa tamaa na mtu yoyote, maana siku hizi naonaga mitandaoni vijana wengi tunakatishana tamaa. Mtu anafungua fake account kwa ajili ya kutukana mtu kwamba wewe huwezi kufanya kitu fulani, wewe acha hichi, acha vile. Mtu anakupangia maisha. Usikubali mtu akupangie maisha. You never know, mtu ajue umetoka wapi mpaka hapo ulipofika, kaanza kujua juzi then anataka aanze kupangia nini cha kufanya. No, usije ukakata tamaa, just keep on going. Fanya vitu vikubwa zaidi na watu wataona. Kwa hiyo usisikilize maneno ya watu wala usitake mtu akutawale katika maisha yako.
Huyu alikuwa ni Ben Breaker, pia ni artist kutokea E-Town ambaye anafanya shughuli nzima za modeling pamoja na dancer. Jina langu ni Glory Makupa kule Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kule kama Kismaty TV, kule Instagram pia tutafute kama Kismaty TV. Behind the camera, Director D2 Mo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.